Mimi naitwa Mariam Mwanilo. Leo nimekuja kuchukua fomu ya kutia nia kwa nafasi ya ubunge. Leo kama siku hiyo ya kwanza kuchukua fomu, mimi nimekuwa mtu wa pili na nimeridhika kwa maandalizi yaliyofanyika, sababu nimepewa kwanza semina au elimu, maelezo jinsi ya kuchukua fomu na kujaza na utaratibu ambao umewekwa na chama kwa uwazi, na ninaenda kujaza fomu na nitazirejesha.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Saidi Kidato. Ni mkazi wa Handeni, mwenyeji wa Handeni, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na nimejitokeza leo hii kuja kuchukua fomu ya kuomba nafasi ya ubunge katika jimbo la Handeni. Utaratibu kwa kweli uliowekwa na chama ni mzuri, tumelipia na tunajiandaa kurudisha. Kwa hiyo kwa sasa sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tumechukua fomu, tunafata taratibu, miongozo.
Naitwa Sonia Jumaa Magogo. Leo nimechukua fomu rasmi ya kugombea ubunge kwa jimbo la Handeni mjini. Ikiwa ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza niligombea 2020, lakini nilikuwa chama cha upinzani, chama cha CUF.
Kwa majina naitwa Rhoda Francis Mwanga. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania na mkazi wa Uingereza. Kwa sasa naishi huko. Kitu kilichonifanya kuja Tanzania kugombea ubunge wa Handeni Vijijini ni kwamba nimekaa nje kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 30, na familia yangu yote iko hapa, kama vile nina ndugu huku Handeni Vijijini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nyumbani ni nyumbani.
Mboni Masimba kupitia Mboni Show. Nimekuja leo kutia nia kuchukua fomu kwa ajili ya kutia nia ubunge wa viti maalum mkoa wa Tanga nikiwa natokea Handeni. Maandalizi yako vizuri sana sana, maandalizi ni mazuri kama ambavyo naona kila kitu kimekuwa very well organized, hupotezi muda, unaingia unachukua fomu yako, wanakwambia maneno kidogo, vitendo vingi. Kwa hiyo nawapongeza sana ofisi yetu ya chama wilaya ya Handeni pamoja na Chama cha Mapinduzi makao makuu kwa maandalizi mazuri kwa ajili ya uchaguzi 2025.
Kwa jina naitwa John William Kida. Mimi nimechukua fomu ya ubunge jimbo la Handeni mjini. Utaratibu kwa kweli ni mzuri uliowekwa. Fomu zinatolewa na katibu wa wilaya yeye mwenyewe, na anatoa maelezo ya kutosha kuhusu ujazaji wa fomu hizo na masharti yaliyopo, vitu gani vinatakiwa kuwekwa kwenye maelezo, vitu gani vinatakiwa kuambatanishwa, muda wa kurudisha fomu, taratibu wa kufanya malipo. Kwa hiyo kila kitu kinaeleweka, hakuna changamoto katika zoezi zima la uchukuaji. Labda hilo ndio jambo muhimu naweza kusoma.
Mimi naitwa Bakari Sufiani Omari Mofi.
Naam.
Ni mzaliwa wa Kwamsisi. Kimsingi zoezi limeenda vizuri na nimefurahishwa na utaratibu na uhalisia wa zoezi zima. Tumekuja ofisi ya chama wilaya kuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa na CCM wenzetu tuwakilishe katika jimbo la Handeni. Zamani kwa jimbo la Handeni vijijini. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri na wasaidizi wa katibu na katibu mwenyewe na tumekabidhiwa fomu. In fact zoezi limeenda vizuri sana na limefana. Shukrani sana kwa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Handeni. Na shukrani pia Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu mzuri.
Naitwa Amiri Sufiani Changuku, natokea kijiji cha Kwa Magombe. Yes, zoezi leo ndio siku ambayo imefunguliwa kwa ajili ya kuchukua fomu, na mimi ni mtiania kwa upande wa ubunge, na nimeliona zoezi limeenda vizuri, halina shida yoyote, na tutayafata yoyote ambayo katibu ametuambia.
Naitwa Mayasa Ayubu Kimbau, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Handeni. Leo Chama cha Mapinduzi kimeanza kupiga hatua ya kwanza katika utaratibu wa kuchukua fomu ndani ya chama kwa wanachama ambao wana nia madhamira ya kugombea nafasi ya ubunge na udiwani wa kata na udiwani viti maalum. Tunamshukuru Mungu, zoezi linakwenda vizuri sana. Lakini bado nichukue fursa hii kwa dhati kuendelea kuwahamasisha wale wote wenye dhamira njema, wenye nia ya kutaka kugombea Nafasi ya ubunge, udiwani wa kwenye kata, viti maalum, basi watumie haki yao ya kikatiba kwa sasa hivi. Na hili naomba nilitolee msisitizo, ni marufuku kwa mgombea yeyote aliyechukua fomu aidha leo ama mpaka tarehe 2 kukiuka taratibu za kanuni ya uchaguzi. Ni mwiko.